Ya, tuko kwenye mwendelezo wa stori yetu ya masuala ya utekaji. Hapa nataka nimtafute ndugu Joseph Yona wa Chalinze ili tuone kama anapatikana tuweze kuongea naye. Ya, tuone kama anapatikana, kama anapatikana tutaongea naye hapa. Ya, simu yake naita. Halo, halo mkuu, habari yako?
Hello. Salama ba.
E bana, unaongea na Jita kutoka JITA Media. Habari za huko mkuu? Halo,
Naam, naam, nakusikia.
unaongea na Jita kutoka JITA Media. Niambie mkuu, habari za Dar es Salaam?
Salama.
E, wapi mkuu, tunaweza tukazungumza kidogo?
Unazungumza uko wapi sasa hivi?
Niko ofisini mkuu.
Hivi wewe unazungumza na mimi una mic za kunirekodi au media zenu za wapi? Niambie.
Mkuu kwema,
Mzima.
Habari za wapi? Chalinze ama?
Niko kazini hapa.
Hatujakuona kwenye mkutano mkuu wa CCM bwana.
Ah, si nilipiga hesabu za watu kuja wanaonipa hela nikagundua siwezi kupata hela nikaachana naye.
Kwa hiyo wewe ungekuja kwa sababu ya hela.
Sasa unakuja kufanya nini? Sio mjumbe wa mkutano mkuu.
Ah, lakini mambo yanasemaje?
Mambo yanaenda.
Yanaenda. E bana, e bana, leo tulikuwa na kipindi hapa studioni kwetu, tulikuwa tunazungumzia masuala ya utekaji.
Mambo yanaenda.
Sakata la utekaji na sasa linavyoenda sasa hivi kidogo nchi naona imetulia kidogo,
Mambo yametulia kidogo.
Mambo naona yametulia, si hatujui ni, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi watu hawatwekwi ovyo ovyo, mambo yako vizuri. Vipi mambo yanasemaje kwa upande wako?
Ah, mambo yanaenda na bahati nzuri hayo mambo ya utekaji niliyazungumzia kwa kirefu. Kama unakumbuka niliyazungumzia kipindi fulani kwamba utekaji huu na uona ni harakati za kuiuisha Chadema mbele ya watu. Moja, walifanikiwa kupata kura nyingi, kwa wakaona njia sahihi ya kuwaingiza na kuichukia CCM ni pamoja na kuanza kuteka watu maarufu ili ionekane inayoteka ni Chama cha Mapinduzi.
Sawa sawa.
Yaani maana yake anapotekwa mtu maarufu nchini, wananchi wa kawaida hawezi kujua kama ni Chadema, wanajua Chadema inaonewa. Kwa hiyo wao wakatengeneza mkakati wa utekaji na kuuza watu maarufu na wasio maarufu ndani ya chama chao ili ionekane kwamba ni CCM na serikali yake, ili wananchi waendelee kuichukia CCM taratibu taratibu taratibu, na ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi leo wale miamba miwili ambayo nilitaja, kama mnakumbuka, nilisema kule ndani ya Chadema kuna viongozi wakubwa wawili, achana wengine, achana hao wengine.
Sawa sawa. Naam. Sawa.
Miamba ni miwili ambayo mmoja anajihusisha na kundi la Red Brigade la utekaji watu ambaye ni Freeman Aikaeli Mbowe, na nikasema wa pili ni anayejihusisha na mitandao ya kijamii kuhakikisha ana vijana wake kwenye mitandao ya kijamii kuandika uongo wa utekaji wakati utekaji haupo, wananchi endelee kuamini na kuichukia serikali, ambaye anaitwa Tundu Antipas Lissu. Na nikasema siku ikitokea mabadiliko ya kidunia, miamba hiyo ikakutana, ndio hapo
Hello?
Na tumeenda mwaka huu 2024 kwenda 25, jamaa wamegombana.
Naam. Na ya. Na naona sasa hivi mitandaoni huko wanarushiana maneno kweli.
Wale jamaa nilisema siku wakigombana hamtasikia watu wasiojulikana, hamtasikia fulani sijui katekwa.
Sawa sawa.
Hamtasikia mitandao ikiandika watu wanatekwa.
Sawa sawa.
Maanake utekaji utatulia kwa sababu wao ndio walikuwa wanafanya, na bahati nzuri mnaona sasa hivi wako kinyang'anyiro wote wanagombea wenyekiti, wamegombana na watu wake wamegawanyika. Ndio maana hamsikii nchi yetu kuna watu wasiojulikana.
Sawa sawa.
Wale jamaa wanaotengeneza hiyo mitandao wako bize, kila mmoja anang'ang'ania kiti kuanzia kesho uchaguzi ambapo unafanyika siku ya Jumanne.
Kwa hiyo mheshimiwa, unataka kusema kwamba watekaji ni hao kutoka kwenye hicho chama cha Chadema?
Ehe, na ninyi bahati nzuri mna macho, mjaribu kuangalia. Nilisema hivi watekaji, na niko tayari kutoa ushahidi ndani ya jeshi la polisi, watekaji ni wanachadema wenyewe.
Ndio. Sawa sawa.
Maana yake walitengeneza huo mkakati baada ya kufanikiwa kujiingiza kwa jamii kwamba sasa wanahitaji kuiondoa CCM kwa wananchi, wananchi waitikie kwa sababu jamaa zao na ndugu zao watatekwa. Sasa wakaja na mkakati wa kuteka watu. Kwa hiyo kundi la Red Brigade linaongozwa na mwenyekiti ambaye sasa hivi ni Freeman Mbowe, ndio lilikuwa lenye mkakati wa kuteka watu.
Sawa sawa.
Na hiyo iko wazi na ushahidi upo, tulipeleka.
Ah, mheshimiwa, tunashukuru sana kwa muda wako na tutakupigia simu, ngoja turekebishe mambo hapa, tutakurudia mara moja. Nashukuru sana mheshimiwa kwa muda wako.
Asante.
Ya, bana, huyo ni mheshimiwa anaitwa Joseph Yona wa Chalinze ambaye kama ulivyomsikia anaongea mwenyewe sakata la utekaji, na yeye ni mhanga wa utekwaji. Utekwaji huu alishawahi kutekwa.